Sasa naomba kutamka rasmi kwamba baraza letu la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Tanganyika leo tarehe 10 mwezi wa pili kupitia baraza maalum la kupitisha bajeti ambayo itatekelezwa kwa mwaka wa fedha 2023/23, baraza limepitisha bajeti ya shilingi bilioni 40 na milioni 351 777 elfu kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo mbalimbali kwa mwaka wa fedha 2023 na 24.
Kwa hiyo ni neno la shukurani, lakini na sisi pia tutaungana na wenzetu ofisi ya mkuu wa wilaya kwa maana kusimamia ile bajeti, kuhakikisha kwamba mapato yote tuliyojiwekea, mamilioni haya tuliyojiwekea yanakamilika, lakini yanazidi hizo asilimia. Tukisimamia vizuri lazima yatazidi.
Naomba nichukue nafasi hii kwanza kupongeza mwenyekiti pamoja na waheshimiwa wote, lakini na wataalamu kwa kuchakata bajeti hii ya 2023/24. Kwa kweli inaonekana ni bajeti nzuri na kubwa, kwa sababu kama mwaka huu tumepitisha huu mpango wa bilioni 10 na milioni 12 ikilinganishwa na mwaka jana. Mimi nazungumzia mapato ya ndani, ukilinganisha na mwaka jana tulikuwa kwenye bilioni 5 hivi na kidogo. Kwa hiyo tumepaa, yani tumetoka sehemu fulani tumepaa sana. Tafsiri yake ni kwamba mambo mengi yatatekelezwa, kwa sababu kukiwepo na fedha mambo mengi yatatekelezwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho kimefanyika leo. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya tunawapongeza sana, lakini kama mnavyojua lengo la ofisi ya mkuu wa wilaya ni kuangalia haya mambo yanafikiwa. Sisi tutaendelea kuangalia, lakini pia na kujenga mazingira mazuri kwa mamlaka za serikali za mitaa ili ziweze kutimiza malengo. Kwa hiyo nikuhakikishie mwenyekiti pamoja na waheshimiwa kwamba ofisi yetu itatoa ushirikiano wa kutosha ili malengo yote yaweze kutimia hapo tutakapoanza kutekeleza bajeti hii mwezi Julai mwaka 2000.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wilaya, Mheshimiwa madiwani pamoja na wajumbe waalikwa pamoja na wakuu wa idara na vitengo, tunashukuru tumepitisha bajeti yetu hivi leo ya bilioni 40 milioni 351 777 elfu ambayo tutaenda kuitekeleza katika msimu 23/24. Tunaenda kumshukuru Mungu kwa sababu tutajitahidi na tuweze kutekeleza bajeti hii katika vipengele vyote ambavyo tumejiwekea katika ukusanyaji wa mapato na matumizi.